Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukamwongezea Yesu makofi mengi, unaweza ukaongeza vigelegele kwa ajili ya Yesu wetu. Haleluya, haleluya. Haleluya tena, haleluya tena makutano. Amen.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kusimama tena mbele zako jioni ya leo. Najua lipo kusudi ambalo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Sio bahati mbaya wewe kuwepo hapa. Yesu amekusudia uzima kwenye maisha yako. Yesu amekusudia amani kwenye maisha yako. Na ndio maana jioni ya leo amenitia mafuta ili nije nikutangazie uponyaji, ili nije nikutangazie kufunguliwa kwako. Nataka nikwambie, hata kama ulikuwa unapitia changamoto kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, jioni ya leo Yesu Kristo amenituma kwako kwamba unakwenda kufunguliwa pale utakapochukua hatua ya kuamini yale ambayo amenituma kusema na wewe. Jioni ya leo sijasikia kelele kwa ajili ya Yesu. Wapi vigelegele kwa ajili ya Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Kabla sijasahau, japo sio muhimu sana, nijitambulishe. Naitwa Yohana Luka Mapembe. Hivyo hivyo ulivyosikia ndivyo jina langu. Yesu ni Bwana. Siku ya leo Yesu amenipa neema ya kusimama tena mbele zako. Najua umekuwa ukisikia habari hizi za Yesu hata kabla ya sisi kuwepo hapa, tayari ulikuwa umeshawahi kusikia. Na hata kama hujawahi kusikia habari za Yesu, siku ya jana ulisikia, siku ya juzi ulisikia, lakini hata kama hizo siku zote mbili hujawahi kusikia habari za Yesu Kristo, jioni ya leo niko hapa kukuletea habari za huyu Yesu. Niko hapa jioni ya leo kukuletea habari za mwanaume Yesu, yeye ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zako, yeye ambaye aliteswa kwa ajili yangu nipate wokovu na hata wewe upate wokovu. Jioni ya leo niko hapa kuzisema habari zake. Haleluya, haleluya. Amen. Twende tukasome. Twende tukasome. Mimi ni mwalimu, kwa hiyo napenda sana ninapozungumza kitu niwe na sehemu ya kurejelea. Kwa hiyo naomba twende tukaanze kusoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 22. Tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13. Na baada ya hapo tutatoka Mwanzo tutaenda Ufunuo. Kwa hiyo tunaanza Mwanzo afu tunaenda Ufunuo. Kwa hiyo tunasoma Biblia nzima siku ya leo.
Amen.
Amen. Karibu sana mtumishi wa Bwana, usome Mwanzo ile sura ya 13.
Mwanzo
Sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Karibu sana.
sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka 13, Biblia inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu."
Yes. Ndio.
Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule kuabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, akaweka wote wawili pamoja. Isaka akasema, Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu.
Naomba urudie huo mstari tafadhali.
Ibrahimu akasema, Mungu Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Akafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukumzuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 13 na wa
Tunaona hapa Mungu anampa maelekezo Ibrahim ya kwenda kumtoa sadaka mwana wake wa pekee. Zamani kabla Yesu kufa pale msalabani, pale ambapo damu ilimwagika kwa ajili ya kutukomboa, ulikuwepo utaratibu wa kwamba sadaka, kwamba ili mtu amwabudu Mungu, ili mtu apatane na Mungu, ili Mungu akubali baada ya mwanadamu, ni lazima damu itoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima kuwe na umwagaji wa damu. Damu wakati wa mwanzo kabla ya Yesu Kristo hajaja iliashiria upatanisho. Damu iliashiria dhabihu. Damu iliashiria kwamba mtu anatumia damu, kwa mfano ametenda dhambi au ameenda kinyume na Mungu, kwa hiyo itampasa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona hapa kuna tukio moja ambalo lilitokea. Mungu anampa maelekezo Ibrahim kwamba aende akamtoe mwanaye wa pekee. Na kwa sababu Ibrahim alikuwa anamcha Mungu, alikuwa anamtii Mungu, akakubali kusikiliza ile sauti. Kwa hiyo akaenda kumtoa sadaka mwanaye. Kitu anaelekea kwenye eneo, kwenye ule mlima kutoa hiyo sadaka. Isaka ambaye ndiye alikuwa amekusudiwa kwenda kuchinjwa. Yes. Isaka ambaye ndiye alikuwa amekusudia kwenda kuchinjwa, anauliza swali kwa baba yake, baba, kuni zipo, lakini uko wapi kondoo? Kwa sababu alikuwa anajua ibada ili ikamilike ilikuwa inahitaji mwana kondoo. Kwa hiyo akahoji kwamba yuko wapi mwana kondoo. Jibu ambalo ninalipenda kutoka kwa Ibrahimu, anamjibu mwanaye, anamwambia usijali mwanangu, Mungu atajitwalia mwana kondoo. Hebu unaweza ukamshangilia Yesu. Unaweza kuongeza tena makofi kwa ajili. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani amepigwa hajapigwa? Amepigwa hajapigwa? Shetani amejisahaulisha kwamba yuko mtu mmoja aliyekuwa anaunguruma kutoka nyikani, hakutumia vipaza sauti, lakini aliposema tu sauti yake ikapenya mpaka mijini, sauti yake ikafika kule, ikiwaambia watu watubu, watubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo hakuna cha kutuzuia kuzisema habari za Yesu, hakipo cha kutuzuia, hakipo cha kutuzuia. Haleluya, haleluya. Yes. Kwa hiyo wakati huu Isaka akamuuliza baba yake, yuko wapi mwana-kondoo kwa ajili ya kumteketeza? Maana alijua utaratibu wa ibada unakamilika pale ambapo sadaka itatolewa. Ibrahimu akamwambia mtoto wake, usijali mwanangu, Mungu atajitwalia mwana-kondoo. Unaweza ukaongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Unaweza tena ukaongeza makofi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, liko jambo zuri sana ambalo Mungu alipokuwa akinifundisha hata mimi nilishangaa. Nikasema miaka yote hii nimekuwa nikisoma Biblia, sikujua siri iliyojificha hapa, kwamba Ibrahimu alikuwa anafanya mfano wa kile ambacho Mungu alikifanya baada ya ile jaribio kushindikana. Sikiliza, tumesoma hivi mwanzoni tulipoanza kusoma kwenye hii 22 mstari wa kwanza, Mungu alikuwa anamjaribu Ibrahimu. Kwa hili lilikuwa ni jaribio. Hili lilikuwa ni jaribio. Kwa hiyo wakati ameweka sasa kisu tayari kwa ajili ya kumteketeza Isaka, Mungu ndipo akajua kwamba kumbe huyu jamaa yuko serious, ananipenda. Akamwambia Isaka, Ibrahimu, we muache kijana, muache kijana. Tazama mwana kondoo mume. Mwana kondoo mume, mwana kondoo mume, mwana kondoo mume. Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo. Sijasikia kelele kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo Mungu aliona kwamba hili jaribio halitakamilika kwa sababu Isaka akifa hataweza kufufuka. Isaka akichinjwa hapa ana nguvu juu ya mauti, ana nguvu juu ya mauti. Kwa hiyo nitakuwa nimekula hasara. Kijana amepotea, ameteketezwa, ndiyo damu imemwagika, lakini hatakuwa sababu ya ukombozi kwa wanadamu, hatakuwa sababu ya kuninunulia hawa wanadamu waliopotea, walioasi. Ndio maana tunaona kwenye Ufunuo ile sura ya 5, tumesoma kuanzia ule mstari wa 8, wale malaika wanaanguka wanasema, umestahili wewe mwana-kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo ndiye mwana-kondoo mume ambaye Ibrahimu aliletewa wakati ule, kwa alikuwa kama mfano wa mambo ambaye baadaye yalikuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo Ibrahimu alijaribiwa kwa mtoto wake wa pekee Isaka kwamba amteketeze, amtoe sadaka, lakini Mungu akaona kabisa kwamba ili jaribio hata likifanikiwa halitaleta matokeo kwa ulimwengu. Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sikiliza mkazi wa Tanga, sikiliza mkazi wa Mwakizaro, Yesu Kristo alitolewa kama sadaka, alitolewa chinjwa kwa ajili yangu, kwa ajili yako, ili uokolewe, ili utoke kwenye dhambi zako, ili utoke kwenye vifungo vya magonjwa. Ndio maana siku ya leo yuko mtu mmoja hapa anakwenda kupokea uponyaji, kwa sababu damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani inanena mema hata sasa, na iko hapa kufungua vifungo vyako, iko hapa kuleta amani kwenye familia yako. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani iko hapa kukupatanisha tena na Mungu. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo alipotolewa akiwa hana hatia, akiwa hana kosa lolote, alitolewa sadaka. Ni kweli hakuwa na kosa lolote, lakini kifo hiki kilikuwa kinamstahili. Alistahili kufa kwa ajili yetu, alistahili kuchinjwa kwa ajili yetu, ingawa hakuwa na hatia yoyote kwenye sheria za kawaida za wanadamu, lakini Mungu bado aliona inampasa mtu huyu, inampasa Yesu Kristo amwage damu yake ili tupatanishe tena na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ziwapi kelele kwa ajili ya Yesu? Ziwapi shangwe kwa ajili ya Yesu? Ziwapi shangwe kwa ajili ya mwanakondoo aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, akatupatanisha tena na Mungu. Sikiliza nikwambie, nisingeweza kukueleza nini kilichotokea pale msalabani, lakini kwa kufupisha tu ni kwamba baada ya yale mateso mengi, Yesu Kristo akiwa anakaribia kukata roho, askari mmoja akaona haijatosha. Ndiyo, ilikuwa bado haijatosha, maana Yesu angekufa bila kumwaga damu, hakuna ambacho kingetokea, hakuna matokeo yoyote ya kifo cha Yesu pale msalabani kama damu isingemwagika. Ndio maana huyo askari akatupa mkuki ubavuni ukamchoma Yesu, damu ikamwagika. Ili ndio agano jipya ambalo Yesu alileta kwetu. Ili ndilo agano jipya, ili ndilo agano jipya ambalo Yesu alilileta, akalifuta lile Agano la zamani, lile agano lililotaka kila mara wakati ambao mwanadamu atatenda dhambi, ilimlazimu kwenda na mbuzi, ilimlazimu kwenda ng'ombe akateketeza, lakini hakupata msamaha wa dhambi. Ilimlazimu tena akitenda dhambi nyingine akusanye mbuzi wengine mwisho wa mwaka ili kuhani aingie mahali patakatifu pa patakatifu ateketeze, na baada ya hapo mtu huyu angepata msamaha wa dhambi, lakini msamaha ule wa dhambi haukuwa wa kudumu. Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale msalabani, unajua nini kilitokea? Hebu ongeza makofi kwa ajili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Nisikie shangwe kwa ajili ya Yesu. Sikiliza nikwambie, kule mbinguni, kule mbinguni, sema ehe, kule mbinguni wapo wazee 24 wenye uhai wa maserafi, makerubi, wanaimba wimbo huu: mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa makuhani. Tumefanyika makuhani wa Mungu kwa maana kwamba tumepatanishwa na Mungu baada ya Yesu kumwaga damu yake pale msalabani, tumepatanishwa na Mungu. Sikiliza, sikiliza nikwambie, inawezekana nimetumia mfano mgumu sana uelewe, lakini kwenye jamii za sasa, kwenye ulimwengu huu tulio nao, ukienda kwa mganga wa kienyeji, ukienda kwa mganga wa kienyeji, sikiliza, ukienda kwa mganga wa kienyeji atakwambia leta mbuzi aliyenona, leta ng'ombe aliyenona, tumteketeze awe sadaka. Sikiliza, ukienda kwa mganga wa kienyeji achili, atakwambia kamlete mzaliwa wako wa kwanza, mlete mama yako, kamlete shangazi yule unayempenda sana, ili tumteketeze. Baada ya kutoa kafara, nataka nikwambie utakuwa tajiri. Sikiliza nikwambie, hayo wanadamu wanayafanya kama mfano tu, lakini sikiliza, Yesu Kristo alitolewa kwa ajili yangu, alichinjwa kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya kutupatanisha na Mungu. Hebu sikiliza nikwambie mambo ambayo damu ya Yesu Kristo inafanya. Miaka mingi imepita tangu damu ya Yesu pale msalabani, lakini inafanya kazi, bado inatenda kazi. Sasa nitakwambia jioni ya sikiliza, halisi maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Ongeza shangwe kwa ajili ya Yesu. Kama malaika wanamshangilia usiku na mchana, wanavua taji akisema unastahili mwana-kondoo. Wewe ni nani? Hebu ongeza makofi na vigelegele. Hata wewe uliyekaa hapo unanisa, unaweza ukamwongezea Yesu kwa sababu anastahili, anastahili peke yake. Yeye ndiye aliyekufa kwa ajili yangu, kwa ajili yako mama, kwa ajili yako baba, kwa ajili yako. Hata wewe ulioko mbali, wewe unayenichungulia kwa mbali, Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako, alimwaga damu yake kwa ajili ya dhambi zako, kwa ajili ya kukupatanisha na Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo damu ya Yesu Kristo inafanya, inatupatanisha sisi na Mungu. Damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, tena kwenye nafasi ile tuliyoipoteza, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu. Yes. Tafadhali. Yes. Kwa hiyo wakati huo kabla dhambi haijaingia kwa mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu kwenye namna ambayo atahusiana naye. Ndio maana ilikuwa kawaida kwa Mungu kumtembelea Adamu pale bustanini. Lakini shetani alipokuja kumdanganya Adamu, dhambi ikaingia kwa mwanadamu. Mwanadamu alipomwasi Mungu, Mungu hakuwa na nafasi tena ya kumtembelea na kufanya naye mazungumzo kama ilivyokuwa mwanzo. Tumshughulikie kwanza, tumshughulikie kwanza, tumshughulikie. Amepigwa hajapigwa? Kwa jina la Yesu Kristo nafasi. Yes, yes.
Ewe maiki na kukemea kwa Yesu Kristo, eleweka. Haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza shangwe kwa ajili ya Yesu. Ndio, ndio, ndio. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kupatanisha tena na Mungu. Alikuja kurejesha ile nafasi yetu na Mungu, ile nafasi ambayo tulikuwa nayo mwanzo. Damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, ilitupatanisha milele na Mungu, ilitupatanisha milele na Mungu. Kabla damu ya Yesu kumwagika, tayari nimekwambia makuhani walienda kila mwaka kupeleka mashtaka, kupeleka dhambi za wanadamu, lakini baada ya Yesu Kristo kumwaga damu yake, kwa ukombozi wa dhambi zetu, sisi kutoa tena uhai wetu kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo alipomwaga dhambi pale msalabani, alitupatanisha na Mungu, alirejesha ile nafasi. Yes, alirejesha ile nafasi tuliyokuwa nayo mwanzo, ile nafasi ya utawala, ile nafasi ya kumiliki. Na sasa kila mmoja wetu anayo haki ya kwenda mbele za Mungu. Hata wewe unayekaa hapo, wewe unayenisikiliza, unayo haki ya kwenda mbele za Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msalabani, ili tupatanishe na Mungu. Kina Mungu Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ili tupatanishe na Mungu. Hatudaiwi tena, hatuna deni tena, hatuna deni tena. Mashtaka yetu yalifutwa kwa damu ya Yesu Kristo pale msalabani, kwa damu ya Yesu Kristo kumwagika pale msalabani. Tunaenda mbele za Mungu kwa ujasiri, tunaenda mbele za Mungu kwa ujasiri, kwa sababu tumepatanishwa na Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Waebrania ile sura ya 9, Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 na mstari wa 14. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 hadi wa 14.
Yes. Waebrania sura ya 9 mstari
Mstari wa 11.
1. Biblia inasema, lakini Kristo akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele.
Ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Yeye ndiye kuhani mkuu aliyetolewa mara moja tu baada ya kumwaga damu yake, fanyika upatanisho wa sisi na Mungu mara moja tu. Na hata sasa kila mmoja wetu anayo nafasi ya kumwendea Mungu, kwa sababu kile kiambaza iliondolewa kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Sikiliza nikwambie, kabla ya Yesu Kristo kumwaga damu yake pale kwa kuhani ndiye aliyekuwa na ruhusa ya kupeleka dhambi za wanadamu kwa Mungu. Kuhani kwa mwaka alikuwa anaenda mbele za Mungu mara moja na mashtaka zile dhambi zetu na zile dhambi za wanadamu, lakini hiyo haikutosha, hiyo haikutosha kwa sababu haikutupatanisha na Mungu milele. Lakini damu ya Yesu Kristo hii iliyomwagika inatupa ruhusa sisi sote kumkaribia Mungu. Hatudaiwi tena. Sikiliza nikwambie, hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu, hakuna mwanadamu mwenye dhamana ya kukupatanisha na Mungu tena isipokuwa damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msalabani, ile iliyomwagika pale msalabani ilileta upatanisho kati yetu na Mungu. Na sasa tunaweza kwenda mbele za Mungu wenyewe na kumweleza Mungu yale tunayoyahitaji, lakini sharti tu utakapompa Yesu Kristo nafasi kwenye moyo wako, utakuwa na hiyo nafasi, utakuwa na hiyo haki ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia chochote unachotaka, na kumwambia chochote Unachohitaji, kwa sababu utakuwa na Mungu. Utakuwa umepatanishwa na Mungu utakapomwamini Yesu Kristo, yeye aliyekufa kwa ajili yako, yeye aliyemwaga damu yako ili akupatanishe na Mungu. Pale utakapomwamini, pale utakapompa nafasi kwenye moyo wako, utakuwa umehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, utakuwa umehamishwa kutoka kwenye mamlaka za shetani. Yesu Kristo atakuhamisha kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa utakuwa huru kuomba chochote mbele zake. Nataka nikwambie mwana, bila Yesu Kristo, nje ya Yesu Kristo, bila kumwamini Yesu Kristo, sikiliza mwanadamu, bila kumwamini Yesu Kristo bado hujapatanishwa na Mungu. Bila kumwamini Yesu Kristo bado hauko salama, bado hauna uzima. Sikiliza, sikiliza, hata kama unaenda kanisani, hata kama unaingia msikitini kila siku, hata kama unaenda kwenye dini kila siku, ni kama bado hujampa Yesu Kristo nafasi kwenye moyo wako, bado ni bure, kwa sababu hakuna dini inayoweza kukupatanisha na Mungu. Hakuna dini inayoweza kuleta wokovu kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu Kristo, unamhitaji Yesu Kristo, yeye aliyekufa mara moja kwa ajili ya kutupatanisha, yeye aliyefanyika sadaka, yeye aliyefanyika dhabihu kwa ajili ya dhambi zetu, yeye aliyefanyika malimbuko kwa ajili kumletea Mungu uzao. Sikia Biblia katika ile Yohana 1:11 inasema, bali wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Sikiliza, utakapomwamini Yesu Kristo unafanyika kuwa mwana wa Mungu, unapatanishwa na Mungu, unakuwa na nafasi tena ya kwenda mbele za Mungu, kwa sababu ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani inakupatanisha na Mungu. Damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika ilifanyike agano jipya, ilifanyike agano jipya kati ya mwanadamu na Mungu. Utakapomwamini Yesu Kristo, damu yake itatenda kazi kwenye maisha yako, itakupa nafasi tena mbele za Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie kelele tena kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu Kristo sisi sote tunao nafasi ya kumsogea, ya kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri, kwa damu yake ile iliyomwagika msalabani ilitupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi nyingine ambayo damu ya Yesu Kristo inafanya mara baada ya kumwagika pale msalabani, damu ya Yesu Kristo inathibitisha agano jipya ambalo limekuwepo kati ya Mungu na mwanadamu. Baada ya damu ya Yesu Kristo kumwagika msalabani, agano jipya la Mungu na mwanadamu lilipokuwepo. Sikiliza, si kwa damu ya mwana kondoo tena, si kwa damu ya mwana mbuzi tena, si kwa damu ya ndama, si kwa damu ya wanyama au wanadamu, ni kwa damu ya Yesu Kristo agano jipya limezaliwa. Katika ile Yohana, yes, katika ile Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 24, Yesu Kristo mwenyewe anasema, hii ndio damu yangu imwagikayo kama agano kwa ajili ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Yesu Kristo alimwaga damu yake pale msalabani ikiwa ni ishara ya agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu. Damu ya Yesu Kristo ilikuja kuondoa hatia ya dhambi. Damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, tumepata ondoleo la dhambi, tumepata ondoleo la dhambi, tumepata ondoleo la dhambi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, unapomwamini Yesu Kristo, unampa Yesu Kristo maisha yako, dhambi haina nguvu kwenye maisha yako, dhambi haina nguvu kwenye maisha yako, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya ondoleo na dhambi. Dhambi ambayo mwanzo kabla ya damu ya Yesu Kristo ilikuwa na nguvu kwa mwanadamu. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, tuko huru, tumetengwa mbali na dhambi, tumetengwa mbali na dhambi, tumetengwa mbali na agano la zamani, lile agano ambalo shetani alimdanganya. Yes, haleluya, haleluya, haleluya. Ongeza shangwe kwa ajili ya Yesu.
Ya Yesu Kristo ilipomwagika pale msalabani, ilileta agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo hatuko tena chini ya laana, hatuko tena chini ya utumwa wa dhambi, hatuko tena chini ya mateso. Sikiliza wewe unayesumbuka na magonjwa, sikiliza wewe ambaye shida, laana na mikosi nimekuwa sehemu ya maisha yako. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo ilimwagika, damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani ili usiendelee kuwa mtumwa, ili usiendelee kuwa chini ya mateso, ili usiendelee kuwa chini ya laana. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani ili usiendelee kuwa mtumwa wa magonjwa. Wewe unayeteseka na magonjwa, siku ya leo Yesu Kristo yuko mahali hapa, yuko tayari kuleta uzima kwenye maisha yako, maana yeye alikufa pale msalabani ili wewe uwe na uzima, ili wewe uponywe, ili wewe utoke kwenye vifungo. Sikiliza nikwambie, utakapomwamini Yesu Kristo leo, wakati huu, anaenda kuleta badiliko kwenye maisha yako. Yesu Kristo anaenda kuleta badiliko kwenye maisha yako utakapompa nafasi kwenye maisha yako. Jioni ya leo, damu yake iliyomwagika pale msalabani inaenda kukufutia hatia ya dhambi. Hata kama umekuwa mzinzi kwa muda mrefu, hata kama hujaenenda kama Mungu anavyotaka, sikiliza nikwambie, haijalishi umefanya mangapi, haijalishi umetenda dhambi ngapi, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ipo kukuhesabia haki jioni ya leo, ipo kukufutia dhambi jioni ya leo, ipo kukuondolea hatia jioni ya leo. Damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika msalabani ipo kwa ajili ya kukutakasa, ipo kwa ajili ya kukuhamisha kutoka kwenye laana. Hata kama ulitamkiwa maneno mabaya, hata kama zilipigwa ramli kwa ajili yako, sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo jioni ya leo, utakapoamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anaenda kuleta badiliko. Hautakuwa tena mtumwa wa hiyo dhambi. Inawezekana umefungwa katika dhambi ya ukahaba, inawezekana umefungwa katika ulevi, inawezekana bila kuiba maisha yaendi, inawezekana bila kusema uongo bado hujafanikiwa. Nataka nikwambie, Yesu Kristo yuko hapa, ameona mateso yako. Yesu Kristo yuko hapa, ameona huzuni yako. Yesu Kristo yuko hapa, ameona kwamba hiyo dhambi inakutesa, ameona huo mzigo ulionao unakutesa. Ndio maana siku ya leo kwa sauti ya upole anakuita uje kwake, umpe nafasi ili damu yake iliyomwagika msalabani ikukomboe. Kwa maana hiyo ndiyo inayotukomboa. Damu ya Yesu Kristo ndiyo inayotupatanisha na Mungu. Damu ya Yesu Kristo ndiyo inayotutoa kwenye vifungo. Sikiliza nikwambie, jioni ya leo utakapoamua kumpa Yesu Kristo nafasi, inawezekana ni familia yako haina amani, inawezekana ni wewe na mume wako hamuelewani. Siku ya leo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani imekuja kukupatanisha tena, imekuja kukurejesha tena, imekuja kuleta amani tena ile iliyopotea, amani yako iliyoibiwa, majeraha ambayo ulikuwa nayo kwa muda mrefu. Damu ya Yesu Kristo iko hapa, iko hapa jioni ya leo, inanena mema, imekuja kukukomboa kutoka kwenye hayo mateso. Sikiliza, mwingine umeambiwa usisogee kabisa kwenye huo mkutano, usiende kabisa, usiende kabisa, pengine kwa sababu wewe ni mtu wa dini fulani. Nataka nikwambie, umeendelea kwenye hiyo dini sasa. Inawezekana toka uzaliwe umeendelea kwenye dini, lakini bado magonjwa hayakuachi, lakini bado usiku ukilala wachawi wanakukaba, bado kwenye biashara yako chuma ulete wanakukunguta kila siku. Bado unafanya biashara bila mafanikio, bado ndoa yako haina amani, pamoja na kwamba umeshikilia hiyo dini yako, lakini bado hauna amani kwenye ndoa yako, lakini bado familia yako haielewani. Sikiliza nikwambie, Yesu Kristo yuko hapa jioni ya leo, ameleta suluhisho la matatizo yako. Yesu Kristo yuko hapa. Utakapochukua hatua ya kumpa nafasi, damu yake ile inayonena mema itakuponya. Kama Umekuwa ukisumbuka na magonjwa, damu ya Yesu Kristo ipo kukufungua. Mwingine kwa muda mrefu umezunguka huku na kule, umetafuta waganga wa kila aina. Shida yako ni kupata mume tu, shida yako ni kupata mke tu. Pamoja na kwamba umetoa fedha zako, fedha zako umezipeleka kwa waganga, fedha zako umezipeleka huku na kule, lakini bado haujafanikiwa kupata unachokihitaji kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, iko damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Hiyo tu baada ya kumwagika mara moja, mambo yote yanawezekana sasa, yote yamekwisha. Hatuko tena chini ya laana, hatuko tena chini ya sheria, hatuko tena chini ya utumwa wa dhambi. Hebu muongezee Yesu makofi. Ongeza tena shangwe kwa ajili ya Yesu. Ongeza tena shangwe kwa ajili ya mwanaume Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninapokwenda kumalizia, unasema leo ni siku yangu ya mwisho. Baada ya hapa sitaenda tena kokote, nitasubiri nife. Maana kama ni kuzunguka kwenye hospitali nimezunguka sana, maana kama ni kwenda kwenye mafuta, maji na chumvi nimeenda sana. Sikiliza nikwambie, leo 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 yupo yule ambaye ni zaidi ya mafuta na maji, yupo yule ambaye ni zaidi ya chumvi na vitambaa, ni zaidi ya leso. Damu yake iliyomwagika pale msalabani ina nguvu zaidi ya ramli za waganga wa kienyeji. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ina nguvu ya kurejesha uzima kwenye maisha yako. Hiyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani ina nguvu ya kurejesha amani kwenye maisha yako, ya kurejesha furaha iliyopotea kwa muda mrefu. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani iko hapa kukufutia hatia. Sikiliza, kuna wengine wako hapa au hata kama uko huko mbali, lakini unasikiliza sauti hii. Mwingine ametenda dhambi muda mrefu sana. Inawezekana akiwa na miaka 17 aliua. Ni dada alipopata mimba akatoa ile mimba, kwa hiyo alishiriki kufanya uuaji. Dhambi imekuwa ikimshtaki, dhambi imekuwa ikimhukumu sana, hana hata amani tena. Wakati mwingine anatamani kumkaribia Mungu, lakini akikumbuka kwamba aliua hana amani tena. Akikumbuka kwamba alichepuka akamdanganya mume wake kwa siri, hana amani tena, anakosa furaha, anakosa ujasiri. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo iko hapa kukufutia hiyo hatia. Nataka nikwambie, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani jioni ya leo itarejesha amani yako, itaondoa hiyo hatia ya dhambi, itaondoa hayo mashtaka, kwa sababu ilipomwagika pale msalabani ile hati ya kutushtaki ilifutwa kwa damu yake iliyomwagika. Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale msalabani alitupatanisha na Mungu, alitupatanisha na Mungu. Kwa hiyo hatuna hatia tena pale tunapomwamini Yesu Kristo, pale tunapomwamini Yesu, pale tunapompa nafasi kwenye mioyo yetu, Yesu Kristo anakuja kurejesha vile vilivyopotea, vile vilivyoibiwa na adui. Sikiliza nikwambie, inawezekana umeenda kwa waganga wakakwambia ulikuwa na nyota kubwa sana ya biashara, ulikuwa na nyota kubwa sana, lakini wachawi wameiondoa hiyo nyota yako. Sikiliza nikwambie, kwa Yesu Kristo hakuna kinachoibiwa. Kwa Yesu Kristo hakuna kinachoharibiwa. Yesu Kristo alipomwaga damu yake pale msalabani, damu yake inatulinda. Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo inatulinda, na ndio maana hata wachawi hawatuwezi, hata wachawi hawana nguvu, kwa sababu damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika pale msalabani inatulinda, inatulinda dhidi ya mashambulizi ya adui. Sikiliza nikwambie, hata waganga wenyewe wanajua kabisa kwamba sisi hatugusiki, hatulogeki. Sikiliza nikwambie, ninao ujasiri wa kusema kwa sababu damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani inanilinda, inanizingira.
Yes. Sema, sema.
Sikiliza nikwambie, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani Inanipa ujasiri wa kutamba mbele yako, wa kusema hizi habari za Yesu kwa ujasiri, kwa sababu katika hiyo hakuna kinachoweza kunizuru. Katika hiyo hata nikikanyaga nyoka na nge havinizuru, havinizuru. Sikiliza nikwambie, hata nikila vitu vya kufisha, damu ya Yesu Kristo inanilinda, hakuna cha kunidhuru. Hakuna cha kunidhuru. Jaribu uone kitakachokutokea. Haleluya, haleluya. Yes. Wakati huu sasa umesikiliza habari hizi. Inawezekana sijataja shida ulionayo, inawezekana sijasema lile linalokusumbua, lakini nataka nikwambie Yesu anakujua vizuri sana kuliko mimi ninavyokuelewa. Sijawahi kukutana na wewe kabla ya hapa, lakini Yesu Kristo anakujua kabla hujazaliwa. Yesu Kristo anajua teso lako. Yesu Kristo anajua kwamba familia yako haina amani. Yesu Kristo anajua kwamba hata sasa unawaza utamwambia nini mume wako ukirudi akuelewe. Unawaza itakuwaje siku ya kesho. Uelewi baada ya miaka miwili itakuwaje. Nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo anao uhakika wa maisha yako, anao uhakika wa hatima yako. Ndio maana jioni ya leo amekuletea uhakikisho ya kwamba ukiwa ndani yake, ya kwamba ukimwamini yeye, hakuna kitakachokusumbua, hakuna kitakachokutesa. Unaweza ukasimama mahali ulipo ukachukua kwenye maisha yako. Anasema tayari, anasema tazama, nitatenda jambo jipya. Je, halitaonekana tena? Yesu Kristo yuko tayari kutenda jambo jipya kwenye maisha yako, yuko tayari kutenda jambo jipya kwenye ndoa yako. Yesu Kristo yuko tayari kutenda jambo jipya kwenye ndoa yako. Inawezekana kazini kwako wamekupa masaa 24 ili wakuondoe kazini. Nataka nikwambie Yesu Kristo yuko hapa, yuko hapa kuleta suluhisho, yuko hapa kuleta suluhisho. Sogea tu kwa miguu yako mwenyewe, maana unayajua unayoyapitia, maana unajua ni mara ngapi umezunguka kutafuta msaada. Yesu Kristo jioni ya leo yuko hapa kuleta suluhisho la shida yako, yuko hapa kuleta suluhisho la teso lako, yuko hapa kukuhesabia haki. Yesu Kristo anajua maisha yako. Yesu Kristo anajua unayoyapitia. Yuko hapa jioni ya leo, yuko hapa kukuponya, yuko hapa kukuokoa. Lakini utakapoamua kwa moyo wako kumpa nafasi, utakapoamua kwa moyo wako.